Jalia.
Sasa michuano ya CAF tumeshuhudia wiki hii, weekend hii ambayo imetamatika, Young Africans akivuna alama moja pale nchini Algeria, lakini pia tunaona kwa upande wa Simba Sports Club akiwa anapoteza tena mchezo wa pili mfululizo. Tuanze tathmini yako kwa Young Africans. Bila shaka ni shabiki wa Young Africans.
Ya, mimi ni mshabiki wa Yanga na nafurahi sana timu yangu inavyofanya, kwa sababu kuweza kupata pointi kwa Waarabu ni shughuli unakuwa umeifanya kweli kweli. Angalia mpaka kuna mechi zingine kisu kimerushwa ndani ya uwanja.
Bwana
Kisu. Fikiria kile kisu kama kingerushwa nchi za ukanda huu wa CECAFA, hiyo adhabu yake ingekuwaje? Kisu kwanza unajiuliza kimefikaje? Viwanja vikaguliwe vile. Kuna kitu kilirushwa, lakini walivyokizumu tuliona ni kama kisu. Kati ya Arafa, nani wa Farabat na Al Ahly kulikuwa kuna kitu kama silaha hivi.
Faraba tena.
Unaona sasa ile ni silaha kwenye umati wa watu kama hivyo, huwezi kuingia nao, ile ni hatari sana. Sasa hizo ni figisu ambazo ziko zinaonekana wazi. Kuna zingine za chini kwa chini, sio? Nazo ni ngumu. Kwa hiyo kupata pointi moja kwa Waarabu lazima umepigana katika hali ya juu sana. Yeah.
Sasa kwa unavyoiona timu yako, tathmini yako msimu huu ligi ya mabingwa, mnaona mkifanya vizuri zaidi?
Kwanza huko mbele siwezi kutabiri sana, lakini huku nyuma tulikotoka mpaka sasa hivi vijana wangu nawapa pongezi kwa sababu wamecheza na timu zote za Kiarabu. Na Mwarabu ana fitina, hana ugenini, hana nyumbani. Anaweza akaanza kujiangusha tu kupoteza muda ili mshindwe kupata pointi nyumbani kwenu, na mkienda kwao anawafanyia figisu na mambo ya kiujanja ujanja. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Young Africans nawapongeza sana kwa jinsi walivyocheza. Wamecheza kikubwa, wanaonekana kweli nao wanaanza kukomaa katika mashindano ya kimataifa.
Sasa kwa tukitazama juhudi kubwa sana zimefanywa na golikipa Diarra katika mitandao bwana, huko tunaona comment kama isingekuwa Diarra, Young Africans pengine angeacha alama tatu pale Uarabuni.
Yeah. Sasa sisi tu DRC ni mchezaji wetu. Kwa hili walitaka tucheze bila kipa. Kwa sababu magoli tunafungwa na DRC yupo. Mwaka jana hatukwenda robo finali, kipa alikuwa yule yule. Sasa wanaosema kwamba kukosa Diarra wangedondosha pointi tatu. Yule ni mchezaji, anafanya wajibu wake kutokana na kilichompeleka pale. Sasa hiyo kukosa yeye ina maana anataka tucheze 10. Golikipa sikuwepo. Lazima tumpongeze Diarra, akafanya kazi kubwa. Ile kusema kwamba sijui bila yeye angedondosha pointi tatu. Yeye tumemweka kwa ajili ya kulinda hizo pointi tatu. Na kazi aliyoifanya kaifanya kwa 100%. Sasa lazima tumpongeze, sio tena kwanza kubezwa sisi kwamba bila Diarra pointi tatu, kwani alikuwa anapigiwa penalty? Si mpira ulikuwa unachezwa? Sio alikuwa anampigia penalty tu anaokoa, anampiga penalty anaokoa. Maana yake ni kwamba hata yeye kutofungwa kuna juhudi za watu hapa nyuma zimefanyika. Maana yake alikuwa anafikiwa mara chache, sio kufikiwa kila mara. Ukifikiwa kila mara lazima utafungwa tu. Mimi wanapenda kutolea mfano wa Idi Pazi. Idi Pazi alienda kucheza South Africa. Timu yake ilifungwa bao zaidi ya 6, 7 au 8 kama sikosei. Lakini alipewa man of the match alizookoa. Maana yake ni kwamba kaokoa nyingi, kafungwa nyingi. Kwa hiyo na Diarra naye anazuia nyingi, lakini na nyingi nyingi hazimfikii. Kwa hiyo lazima wapewe pongezi wachezaji wote. Sio kumsifu Diarra peke yake tu kwamba oh, Diarra bila hiyo wangekula. Hapana, yeye kacheza, ametimiza wajibu kama alivyotimiza Jobu, kama alivyotimiza Shabalala, kama alivyotimiza mabeki wake wote, ma midfield, kwa sababu mpira ni wa kushirikiana. Tukianza kutaja mmoja mmoja, hao wengine sidhani kama tutakuwa tunawatendea haki.
Sasa kwenye mjadala bwana, watu wanauliza kwa Diarra, ameshawahi kutokea golikipa kwenye ligi kuu Tanzania bara hata miaka ya nyuma ambaye labda ana uwezo kama Diarra? Maana vizazi vya sasa hivi vinasikia tu story huko nyuma kulikuwa na golikipa labda alikuwa anafanya vizuri, wanafananisha sasa labda uwezo wake ulikuwa unamfikia Diarra.
Sasa hao wanaouliza tuanzie wapi? Tuanzie kwa golikipa gani? Kwa sababu magolikipa Tanzania wamepita wengi tu. Kuna Elias Michael. Elias Michael alikuwa anaitwa nyoka mweusi.
Bwana
Chini anaenda, juu anaenda, na ndo Mtanzania pekee ambayo yuko kwenye kitabu cha Guinness of Records.
Elias Michael.
Elias Michael nyoka mweusi. Sasa kulinganisha kila mtu na zama zake. Hata Kaseja ametembea na reli yake. Manura katembea na reli yake. Wakina nani hao wakina Dida wametembea na reli zao. Sasa tunataka tuwalinganishe kwa lipi? Kwa sababu kama kipa anaweza kukusaidia ukapata ubingwa, yule si kipa mzuri.
Kwa hiyo tusitake kuchimbua ya zamani ya nyuma. Huyu tumsifu tu kutokana na uwezo wake alionao sasa hivi. Kuna watu wamefanya mambo makubwa nchi. Kuna goalkeeper alikuwa anaitwa Moses Mkandawire wa Simba, wakina Omar Mahazi. Ni magolikipa ambao ni wazuri. Sasa tunataka sisi tuwalinganishe kwa lipi?
Ubora ambao anaonyesha Diarra.
Ubora unatofautiana, ni kama picha ya Kihindi. Huyu anaweza kuwa mzuri kucheza cross akashindwa kuwa mzuri kwenye timing. Kwa hiyo tusitake kutafuta mambo mengi sana. Tumsifu tu Diarra kwa hiki alichonacho kwa sasa hivi, kwa sababu nikiwaeleza watu uzuri wa Elias Michael wengi hawajamuona. Kwa hiyo ndio maana nikauliza tulinganishe, tuanzie kwa nani? Kwa sababu hata huyu Kitwana Manara alikuwa goalkeeper, akienda taifa goalkeeper, akija Yanga namba 9. Sasa huyu utamsemaje? Kwa hiyo lazima tuheshimu hata wale watu waliopita zamani. Tusiwabeze eti kwa sababu sasa hivi kuna mtu anafanya vizuri. Nao walipigana kwa kiwango chao, walipigana kwa kipaji chao, walisaidia taifa au timu zao kwa kiwango chao. Tukianza tena kuwa huyu mzuri kuliko wote, mbona kama mzuri kuliko wote mmechukua ubingwa mara 30, nani alikuwa na daka? Kwa hiyo tusitafute tena sababu za kuwaponda wale wa nyuma waliopita. Tumsifu sana huyu. Huyu tumsifu kwa hiki anachokifanya sasa hivi. Lakini tena wale wa zamani ambao wametupa hadhi ya kuchukua ubingwa mara 31 tukawaona kama wao hawakufanya kitu. Kwa hiyo tuepukane na haya maneno ya kutaka kuingia tena kwenye debate ambazo hazina maana.
Wananchi bwana, hamna dogo, kama kawaida yenu utaratibu wa kuwapa kama motisha wachezaji wenu tumeona kwa Diarra. Ili wewe unalizungumziaje? Maana komenti zinakuja, wengine wanasema kwamba mishahara haiwatoshi wachezaji.
Sasa ile mtu unaweza ukafanya kazi na boss akakupa bonus. Sasa haina maana kwamba mshahara aliokupa hautoshi. Furaha ya mtu inatoka moyoni. Yaani unaweza ukajikuta umetoa tu kutokana na ile furaha ulionayo, wala hujui unayempa ni tajiri au ni maskini. Ni furaha tu. Hivi nikuulize, Messi ana sababu gani ya kupewa pesa? Lakini alienda Angola kufungua uwanja tu pale, na yeye alipewa, alichangiwa hela na wapenzi wake tu. Huyu ana shida ya pesa? Kwa hiyo unapoamua kumkirimu mtu, ni kila ambacho wewe anakutendea, unaridhika na kila anachokifanya, na si dhambi na si kosa, ila tu mimi natoa angalizo kwa kama mchezaji anachangiwa, namba iwe ya kwake.
Una wasiwasi kuna upigaji mzee wangu?
Hapana, sina wasiwasi hiyo. Sasa unataka kunichonganisha na mwenye namba yake. Mimi nasema hivi, kama mchezaji tunamchangia sisi, si yuko hapa, yuko na namba zake za simu, kwa nini isitolewe ya kwake mpaka we third party kuipata ile hela? Kwa sababu ye yuko, namba ya simu yake anayo, kwa nini isiwekwe ya kwake?
Labda namba yake kwa public ndo anaogopa.
Sasa huyo aliyeweka yeye haogopi, yeye aliyoweka haogopi public. Basi mimi nini wazo langu tu kwamba wachezaji tunapoamua kwamba watu wanatoa maoni wachangiwe katika simu, basi itolewe simu ya mlengwa mwenyewe, isitoke simu tena ya mtu mwingine, labda kama kuna maelekezo ya yeye mwenyewe mchangiwaji, hilo sawa. Lakini kama hakuna maelekezo, mimi nafikiri hiyo itawakatisha tamaa hata wale wanaotoa, wanaotaka kuchanga, kwa sababu mimi natuma hela kwa mzee Kabea, linatoka jina la Juma, nitamwambia anayetuma kata, sio hilo, simtumii huyo. Kumbe huyu ndo ameambiwa pokea hela ya kwangu. Kwa hiyo mimi nafikiri kama kuna utaratibu huo ni mzuri, lakini sana ningeomba anayechangiwa ndo namba yake iwekwe.
Mzee wangu, kwa tani zako tukimalizia hapo bwana, moto unawaka kule. Jana tumeona mkutano ulivyo, wanachama hawajakubali kile ambacho kimewapeleka pale kwenye mkutano, lakini pia baadaye timu yao ikapoteza mchezo wa pili ligi ya mabingwa barani Afrika. Tathmini yako ni lipi hili kwa watani wako?
Tuanze la kimichezo kwa sababu ndio hilo la msingi sana, la uwanjani.
Ndio.
Hili la kwa wanachama huku nitakuja kama mbea, lakini mbea la hii tuliongelee hili la kimpira.
Utakuja kama mbea.
La mpira mimi kikubwa Simba nilichokiona, kwanza hawakuwaelewa wale jamaa. Walitakiwa wawaelewe hate yao, uchezaji wao na jinsi walivyo. Kwa sababu unajua mtu mrefu haendi spidi, mtu mfupi haendi slow. Umeniona? Ndio maana dakika ya kwanza tu walivyowapeleka chapu kararara, walitaka kupata goli. Sasa kama wangeendelea na moto huo, nadhani wangepata ushindi. Lakini walivyokubali kuingia kwenye mfumo wao, kucheza slow, Kupiga pasi fuku ndefu, mipira ya juu, wale ni warefu, mipira ya juu yote walikuwa na wini wao. Na ile mipira walikuwa kiucontrol mpaka ajitengeneze atoe pasi, wao wamewatizama. Walikuwa hawawapi pressure hasa kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili walivyoingia wakina Abraham, wakina, uliona mpira kidogo ulibadilika. Wale yani hata hawa wasoma video tunashindwa kuelewa wanalipo hela za nini. Video analysis alitakiwa alione lile. Video analysis ndio kumsaidia kocha wa kumwambia bwana, hawa pembeni namba 2 wao ni mzito, kwa hiyo weka mtu wa kumkimbiza huyu. Nakupa mfano, Engineer Hersi toka ameingia Yanga hakuna mechi aliyochukia kama na wa Stade de Marine kule kwao Mali, kombe la shirikisho. Msoma video aliwaambia wachezaji kwamba hawa ukuta wao wengi ni wazee, kwa hiyo msipige back pass kurudi nyuma. Mkipiga back pass kurudi nyuma mnawasaidia hawa, kwa sababu umri wao ni mkubwa, watakuwa kama wanapumzika. Nyi wapelekeni tu, uwe huna uhakika we upige mbele tu, wakimbie. Wakishakimbia watachoka hawa, mtapata nafasi ya kuwafungua. Sasa wako wanapiga back pass ambazo walikatazwa na video analysis. Ndio maana baada ya kupata ile draw, engineer alikasirika sana kwamba sisi tunalipa watu kwa ajili ya kuelekeza matatizo ya timu pinzani, mbona hamyafati? Mechi iliyofuata hapa Dar es Salaam uliona walivyofanya. Wao wenyewe walitoa pasi kwa Morocco, wengine wenyewe wakajichanganya 18, goli ikafungwa bao 2. Kwa hiyo wao tunaoajiri kwa ajili ya kusoma mechi, wao wanazisoma kiukweli hizi wazisaidie timu zetu. Kwa mfano kama mimi mtu wa kawaida naliona hilo, wao wenye utaalamu inakuwaje? Kwa hiyo hilo ni katika upande wa mechi. Simba walichobugi hawakuwaelewa wale jamaa, wakafuata mpira wao wa slow na kucheza mipira ya juu. Wao kama wangeenda speed kwa chini speed, hata kama utaharibika, lakini unaenda mbele, lazima wangepata matokeo. Mimi na imani hilo. Huko ni katika upande wa mpira, na hata hivyo nimejitahidi sana kuongelea hao, huwa sina mudi nao kabisa. Hiyo moja. Pili, sasa tunarudi kwenye mkutano. Mkutano ule sisi tuliona mapema. Huwezi ukachukua wanachama wanaozidi 2000 3000 wote ukawapeleka kwenye mkutano. Utategemea mambo kama haya tu. Na ndio maana sisi wanatucheka, wanasema tawi zima unapeleka watu watano tu. Wanaoenda pale wote wanajitambua ni viongozi. Kwa hiyo hategemei mtu kuleta fujo, kwa sababu akileta fujo tunajua tawi lake na yeye ni kiongozi. Tutamuita kwenye vikao vya viongozi, wewe ni mwenyekiti wa tawi, kwa nini uanzishe fujo? Kama kulikuwa kuna hiki, kuna vikao vingi vya viongozi tunaitana, kwa nini usiliseme? Kwa hiyo haya wanaoyafanya hayatakwisha mpaka wabadili katiba yao waiweke katika standard. Kwa hiyo sasa hivi mpaka kikao kinaisha hawajui kama kimeisha, wanaenda kutafuta chakula wanakuta huku mtu kasepa, wa kumuuliza hakuna. Kwa hiyo yani wanaondoka nyumbani kama mkutano haujaisha, mwenyekiti nao anajua kama hajawaaga. Kwa hiyo sijui hata wa kumlaumu nani sasa. Kwa hiyo hayo ni ya kwao, watapambana nayo, na mimi naomba waendelee hivi hivi tu miaka yote. Mungu atawasaidia, lakini sio mwaka hii ya katikati, awasaidie mbele kidogo.
Mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Haya, asante sana bwana.